Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Wanadamu, nataka niwaambie, wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ukimchanganya Yesu na roho yako, ndipo dini yako itakuja nyuma, itakuwa ya thamani. Usipomchanganya Yesu na roho yako, dini yako haiwezi kukusaidia. Dini yangu haiwezi kukusaidia. Na kutaka roho yako ikutane na Yesu leo, na wala sio kukutana na Sumbe. Kutana na Yesu leo, utaona kama hilo tatizo utadumu nalo.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nimemtesa kweli. Sasa hakuna mahali hajakanyaga. Lakini leo nganisha kichuma.
Leo naisha.
Kama si madhabahu, sijui ningedumu na haya matatizo mpaka lini.
Kama unaandika ujumbe wetu,
If you're writing today's message,
wacha kusitasita katika njia zako.
do not hesitate in your ways.
Tutafungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18.
We're going to open 1 King chapter 18.
Tutasoma mstari wa 21.
We're going to read verse 21.
Naye Eliya akawakaribia watu wote,
And Elijah went closer to people.
akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
How long will you be hesitated in two thoughts until when?
Bwana akiwa ndiwe Mungu mfuateni,
If God is a God, please follow him.
bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
And if Baal is God, and also you should follow him.
Wale watu hawakujibu neno.
And the audience did not reply.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Maneno haya ni ya ajabu sana.
These words are very surprising.
Mungu ameweka uamuzi katika moyo wa mwanadamu.
God has put it on a decision in the heart of a human.
Ndio maana wanadamu wanaweza wakamfuata Mungu wa kweli wa Bwana wetu Yesu Kristo, wakafuata miungu mingine.
That's why human can follow Jesus Christ or can follow idols.
Nataka nilete ujumbe huu ambao nimeutambulisha.
I want to bring this message that I've introduced.
Ni ujumbe wa maonyo.
It's a message of warning.
Mungu aliyetembea na kina Eliya wakati wa Biblia ndiye ambaye anatembea na kanisa la leo.
The God who walks with Elijah is a God who walks with the church today.
Kumbuka Mungu ni mtakatifu.
Remember, God is righteous.
Kumbuka yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi,
Remember, He created heaven and earth.
na kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kujificha mbele yake.
And remember, there is nothing can be hidden in front of Him.
Bwana akaniambia niwaambie hivi.
The Lord told me to tell you,
Wako watu wengi ambao wametoka mikoani,
there are so many people that are coming from different religions
ambao walifanya mambo ambayo ni mabaya kwa watu wengine.
that have been doing bad things to others.
Wako watu ambao wameloga watu wengine,
There are some people that have been witchcrafting others, and some they killed others.
na wengine waliwaua watu wengine. Baada ya kuona kuwa mambo yamekuwa ni magumu kwao
And after seeing their passing hardships and all they passing difficult things,
ama yamekuwa ni mabaya, wakakimbilia madhabahuni,
they ran to the altar.
hali wanajua wamejeruhi watu na kuwaumiza,
While they know they have injured people and they harmed them.
na wengine wakawaua kabisa.
And some of them, they killed others.
Bwana akaniambia jambo hilo ni chukizo sana mbele yangu,
God told me this thing is a detestable to me.
kama watu hao hawatatengeneza na Mungu.
If those people won't repent with God,
Mungu anatamani kuona watu wanaotengeneza na yeye na sio kukimbilia kujipooza kwake.
because God wants to see people running to Him to repent and not to come and cool themselves in the eyes of the Lord.
Kumbuka Mungu amenifanya kuwa chombo chake.
Remember, God have made me to be His servant.
Kuna wakati napomuita ashuke kwa ajili ya kushughulika na matatizo ya watu wake,
There is some time when I call Him to come deal with the problem of His people.
ndipo Bwana akaniambia unaponiita nikishuka
And He told me, when you call me and I come
kwa ajili ya kushughulika na watu ambao wana mateso na vifungo,
to deal with the people that are suffering and they are binded,
Badala wawe baraka, watu hawa ambao wamefanya mabaya yatakuwa mapigo mabaya, maana mimi ni Mungu mtakatifu.
Instead of them receiving blessings, they'll receive punishment because they have not repented.
Itakuwa ni mwanzo wa mapigo kwao.
It will be the beginning of the bad situations to them.
Badala kupata mema watapata mabaya.
Instead of having blessed, they'll have bad situations.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu wao waliwatendea watu wengine mabaya.
Because they have wronged others.
Alafu hawakurudi kutengeneza na Mungu.
And they did not go back to repent with God.
Alafu wanatoka walikotoka wanakuja hapa madhabahuni.
And they come wherever they come, and they come to this altar.
Wakitaka Mungu awasaidie.
They want God to help them.
Jambo hilo ni chukizo.
That is a detested.
Tengeneza kwanza na Mungu.
Please repent with God first.
Ndipo Mungu akaniambia, ni bora wasije kama hawajatengeneza na mimi Mungu.
And then God told me, It's better they should not come if they haven't to remain with God.
Maana nitashuka na kuadhibu na kila jicho litaona.
Because I'll come and punish them and every eye will witness.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu waliwatendea watu wengine mabaya.
Because they wronged others.
Wakafikiri mimi nimesahau.
And they thought I forgot it.
Alafu wanakuja kwangu.
And they come to me
Baada kuona mambo yao yanaharibika.
After seeing their things have been ruined.
Na hali hawajaziungama dhambi zao.
And they haven't confessed their sins.
Biblia inasema aziungamaye dhambi zake atapata rehema.
The Bible says whoever confesses will have mercy.
Anayekataa ataangamia kwa upanga.
Whoever deny will die by a sword.
Neno la Mungu ni upanga.
The word of God is a sword.
Mungu ana upanga.
God has sword.
Yeye ana nguvu kuliko akili ya mtu yeyote.
He is powerful than anybody's mindset.
Ndipo akaniambia watengeneze kwanza kabla wajaja hapa.
Then he told me They should repent or remain first before coming here.
Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli wakati wa Musa, maana watu wengine walijichanganya na wakati huo wanamtaka Mungu.
That's why he told the Israelites in the moment of Moses, because others will mix it themselves. And the same time they want God.
Mungu akawaambia, waambie mkutano huu wajitakase kwa siku tatu,
God told them, tell this audience to purify themselves for 3 days.
ndipo tawaleta kwenye mlima wangu mtakatifu,
Then you bring them to my righteous mountain.
ndipo nitajifunua kwao.
Then I will reveal myself to them.
Vinginevyo nikishuka nitawaangamiza, maana mimi ni mtakatifu.
Otherwise, when I come, I'll destroy them. Because I'm righteous.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Kwa hiyo kuna watu wanatoka mikoani na mahali pengine,
So there are so many people coming from different cities,
na saa hiyo wamepita kwenye mambo magumu, lakini hao ndio waliotoa ndugu zao kafara,
and that moment they're passing through hardships. But those are the ones that have sacrificed their families, and they don't like their families.
na wanachuki na ndugu zao, hawajui kusamehe, wanataka kulipiza kisasi.
They don't know how to forgive. They want to revenge.
Wakija kwenye madhabahu ya Vuka Yordani, waonekane basi hata ndugu zao hawatawaweza.
When they come to the altar of Jordan, they want to show their relative that you won't be able to fight me anymore.
Kwa nini ulitoa watu wenzako kafara?
Why did you sacrifice your family members?
Kwa nini ulisababisha watu wapite mahali pabaya?
Why do you cause others to pass hardships?
Mungu alisahau?
Do you think God forgot?
Mungu hasahau.
God does not forget.
Na wengine walifanya kazi na adui,
And others, they worked with devil.
waliwatuma watoto wao,
They send their kids or children,
wakawapeleleza kwenye shule wanakosoma,
and they investigate the other student in the school that they go, and they told them,
wakawaambia, leteni majina ya watoto wale ambao wanaongoza shule kwa maana ya kufanya vizuri kwenye masomo yao.
bring the names of those kids that they do good in class, that they bright.
Na walipoletewa yale majina, wakayachukua wakapeleka kwa waganga wa kienyeji,
And the ones they received the names, they took to the witchcrafters.
wakaunganisha na kuzimu, wakaharibu nyota za wale vipaji vya wale watoto,
They connect with the hell and destroy the talent and the gift of those kids.
alafu wao wakafanikiwa, wakainuliwa na watoto wao.
And then they became successful. They were rising with their children.
Lakini wale watoto walioibiwa nyota zao na vipaji vyao
But those kids that their talent were taken, they were destroyed.
wakaharibika. Mungu hajasahau.
God have not forgotten.
Alafu hujatengeneza na Mungu, unakimbilia kuja kujipoza kwenye madhabahu.
And you haven't not to repent with God. You run to come to cool yourself in this altar.
Bwana ananiambia nitakapomwita atashuka, na atakaposhuka kuhudumia watu ambao wana nia njema, wanaomtafuta katika roho na kweli, kwako wewe itaanza mapigo, maana Mungu atakupiga, wala sio shetani.
Lord is telling me, when I call him, he will come. And when he comes to serve the people that are in good, they search him in spirit. To you, you begin to suffer. Because God will punish you, not devil.
Kwa nini? Kwa sababu umekuja kwake.
Why? Because you have come to God.
Hapa ni mahali pake, hapa ni patakatifu pake, hapa ni mahali alipoliweka jina lake.
This is a place of God. This is a righteous place. He has put his name in this place.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Bwana akaniambia, mimi sivyo nilivyo wanavyofikiri.
And the Lord told me, I am not as how they think.
Maana wengine wana chuki na ndugu zao,
Because others, they hate their relatives.
alafu wanataka nitembee na mimi.
And they want to walk with me.
Haiwezekani.
It is not possible.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Unanielewa?
Do you understand?
Wengine wanachuki na ndugu zao.
Some, they hate their relatives.
Na wamekuja mahali hapa kuja kupambana na hao ndugu zao.
They came this place to come and fight their relatives.
Wanavyoongea sivyo walivyo moyoni.
The way they speak is not on how they are in their heart.
Wana mitego mibaya mioyoni mwao, ni wauaji.
They have bad traps on their heart. They are killers.
Na jambo hilo Mungu anaambia nikuonye,
And that thing God is telling me to warn you, because God is righteous.
kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Mungu hana hila. Mungu ni wa kweli.
God is truthful.
Vinginevyo kuanzia sasa unaposikia ujumbe huu, na mahali popote unaponisikiliza, Mungu atakupinga waziwazi,
Otherwise, from now on that you listen this message, anywhere you may be, God will punish you.
na mwenye macho wataona kwamba Mungu amekupiga.
And whoever have eyes would will witness that God have punished you.
Bwana akaniambia mimi ni Mungu mwenye nguvu.
God told me he is a mighty God.
Sema nina nguvu.
He have power.
Nitawashusha mpaka chini
I will really put them down.
wale wanaofuata ndugu zao kwa hila.
To those that follow their relatives in bad thought.
Lakini Bwana akaniambia wako wachawi wengi ambao wameua sana,
But God told me there are so many witches that have been killing,
lakini sasa hivi wanajificha kwenye makanisa.
but now they hide themselves under the churches.
Bwana akaniambia hao nitawaadhibu.
God said he will punish those.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kile walichokifanya nitawaadhibu mpaka mwisho.
To what they've been doing, I'll punish them until the end.
Lakini akanieleza, wanaheri wale ambao wanakuja kwa nia njema.
But he explained to me, it's better to those who comes with a good thought.
Kama umekuja kwa nia njema, punga mkono namna hii.
If you've come with a good thought, please wave your hand.
Maana nina ujumbe wako, punga mkono namna hii.
Because I have your message.
Anasema wanaheri wale waliokuja kwa nia njema.
He says they lucky those who came with good intention.
Bwana akaniambia hao nitawafungua.
God said those I will deliver them.
Hata kama mkono wangu mimi Sumbe, ananiambia hata kama mkono wako wewe mtumishi haujawafikia, mimi nitawafungua, nitawafikia.
Even if the hand of the servant of God have not touched you, but God will touch you.
Bwana akaniambia kwa sababu mimi naangalia umbali walikotoka.
Because God said He looking of the distance that you coming from
Akaniambia na jinsi walivyojipanga kwa ajili ya kunitafuta mimi Mungu.
and how you prepare yourself to seek God.
Akaniambia hao nitawafungua sana na wataitwa heri kwenye miji yao.
He said those I will deliver them, and they'll be called lucky to their homes.
Muda mchache ujao uliokuja kwa gharama kwa nia njema, muda mchache Bwana atakufungua na utakapoondoka utakuwa heri kwenye mji wako.
To you who came with a good intention, in short time, you'll be delivered and you'll be called lucky in your home.
Lakini juu ya maadui Bwana amenihakikishia hata nyamaza
But upon the enemy, God is assuring me he won't be silenced upon them.
juu yao. Maana Bwana kaniambia wako watu wanaoomboleza,
Because the Lord told me, there are people that are mourning.
wako watakatifu wanaoomboleza mahali popote waliko,
There are righteous people that are mourning.
na wanamuuliza Mungu, ni kwa nini hao waovu wamejificha kwenye nyumba yako Mungu?
And they ask God, why are these sinners are hiding themselves in your house, O Lord?
Yaani ndani ya makanisa ya Kristo,
It means in the middle of the church, the Christian church, and they have destroyed others.
na wameharibu watu wengine, wameharibu vipawa vya watu wengine.
They have destroyed the gift of others.
Ijapokuwa leo hii imegeuka kwao, wamefilisika,
Because today, it have turned to them. They are poor.
nyumba zao zimeharibika, ndoa zao zimevunjika,
Their homes are destroyed. Their marriage have been broken apart.
fedha zimeharibika, na hawajui kwa nini.
They do not have money. And they don't know why.
Sasa walichoangalia, wanakimbilia kwenda makanisani, na wanapokwenda makanisani hawaziungami dhambi zao kwa Mungu,
Now what they're looking, they run to churches. And when they go to church, they do not confess their sin to God.
wanajificha.
They hide.
Sasa watakatifu walioko kila mahali
Now the righteous that are everywhere,
wanapoona wale waovu wanakimbilia makanisani
when they see the sinners are hiding in the church and they have been received,
na wamepokelewa, wanabaki kulia na kumuuliza Mungu,
they remain crying and asking God,
kwa nini hao watu umewaachilia wameenda kwenye nyumba yako
why are these people you allow them to be in your home?
na umenyamaza kama kwamba vile huwaoni?
And you are silent as if you do not see them.
Kwa nini wanakaa kwenye makanisa yako?
Why are they in the church?
Mungu akaniambia, nimesikia kilio cha hao watakatifu,
God told me, I have heard the cry of the righteous.
nitawaumbua moja baada ya mwingine hao wachawi waliokimbilia makanisani,
I will reveal the witches that have been running and hiding to churches.
maana hata ruhusu uovu wake uingie kwenye nyumba yake.
Because he won't allow the sins to enter in the house of the Lord.
Kwa tangazo hili na kila mahali wanaofuatilia duniani, wanaolitufuatilia na kutusikiliza, kuanzia leo wachawi wote na wale ambao waliharibu watu,
Of this announcement, and everywhere that you're following us on social media, and you're following us and listening to us, from today, All the witches and those people that have been destroying others,
hawakuziungama dhambi zao bali wakajificha kama sehemu ya maficho kwenye nyumba ya Mungu.
and they did not repent, they hiding themselves in the house of the Lord.
Haijalishi umewaona au hujawaona,
It doesn't matter if you see them or not.
Bwana anaambia atawashughulikia mwenyewe Mungu kwenye nyumba yake, moja baada ya mwingine wataondolewa,
God is showing me you deal with them one after one until they disappear.
na itakuwa aibu kubwa, hawatastahimili.
And it will be a big shame. They won't tolerate.
Kumbuka kanisa ni la Kristo Yesu.
Remember, the church is for Christ.
Hakuna mwanadamu aliyekufa kwa ajili ya wanadamu wengine,
There is no human being who died for another human.
isipokuwa Mungu alikufa kwa ajili ya wanadamu.
But it's God who died for humans.
Ndio maana anaitwa ni Immanueli, ni Mungu pamoja na wanadamu.
That's why he is called the Emmanuel. He's God with humans.
Amekufa kwa ajili ya uumbaji wake.
He died for his creation.
Imefika wakati Mungu anafuatilia viumbe vyake.
It have come a time God is following on his creation.
Kwa hiyo anakutangazia kabla hujaja vuka Yordani, ukijua uliumiza watu wengi, uliua ndugu zako, ulitoa kafara kwa ndugu zako, na sasa mambo yamegeuka kwako, unataka kuja kujipozea kwenye madhabahu ya Vuka Yordani.
So I'm announcing this. Before you come to Vuka Jordan, if you know you have hurted others, you killed your families, you sacrificed, and the things have turned to you. You want to come and come yourself down to this altar.
Bwana ananiambia nitakapomwita akishuka, wale wenye nia njema wanapohudumiwa, kwako wewe utakuwa upanga ukatao kuwili, utakuwa juu yako.
Lord is telling me, when I call him and he comes, with the good intention, people will be saved. But to you, it will be a sword that will cut you.
Na mahali popote mlikojificha kwenye makanisa ya Kristo,
And anywhere that you're hiding in the Church of Christ,
upanga utafuatilia huko uliko.
the sword will fall up to wherever you are.
Na wote wenye macho ya damu na nyama
And every flesh and blood
watajua Mungu ameingilia kwa hukumu.
will know that God is judging you.
Lakini heri watakatifu wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli,
But lucky to the righteous that are seeking for God truly.
maana ni saa yao ya kuinuliwa na kubarikiwa na kufunguliwa.
Because it's a time for them to be raised and blessed.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Wale waliofungwa
Those who are binded,
vifungo vya mauti, vifungo vya magonjwa, vifungo vya kuonewa, kutoka sasa, roho ya uonevu, laana ya maneno iliyotumwa kwako na ikapata nafasi kuharibu anga lako, kuharibu mwili wako na viungo vyako, natamka sasa kwa jina la Yesu, kila ufalme uliokukamatia, achilia mwili huu, achilia macho yake,
the bind of death, the bind of sickness, the bind of being, from now on, the spirit of depressed, the spirit of words that is sent to you, and it have got an opportunity to destroy your atmosphere, to destroy your body and your body. I declare now, in the mighty name of Jesus, every kingdom that is have holding you, release his body, release his eyes,
get out.
Toka,
Mateso sugu,
sufferings,
achilia mwili huo
release this body
kwa jina la Yesu,
in the mighty name of Jesus.
achilia viungo vyake.
Release this body, the solid stomach.
Tumbo la kujaa na liamuru sasa kwa jina la Yesu, rudi katika hali ya kawaida.
I demand it now in the mighty name of Jesus. Go back to your normal way.
Tumbo funguka.
Stomach should be released.
Poison spirit,
Nguvu ya sumu, toka.
get out. Toka kwenye tumbo lake.
Get out from that stomach.
Poison spirit,
Nguvu ya sumu, toka.
get out. Toka kwenye mishipa.
Get out from the muscles.
Ninaona sumu iliyoenea kwenye mwili wako.
I see poison that is all over your body.
Ninaona sumu ambayo inaharibu viungo vyako kwenye mwili wako.
I see poison that is destroying yourself.
Mungu anashughulika na hiyo sumu.
God is dealing with that poison.
Ninaona nguvu ya Mungu inakuja kwako,
I see the power of God is coming to you.
imekaa kama vile godoro.
It's like a mattress.
Wewe ambao mwili wako umeambiwa una sumu,
The one that your body has poison. You have been told.
Bwana anaambia kaa kwenye kiti afanye operation.
God is telling me to just sit and will do his operation.
Ninaona nguvu ya Mungu imekuja juu yako kwa kuwa umeketi,
I see the power of God have come to you now you're sitting.
inakuja kama godoro, imekufunika pande zote, ni taratibu.
It comes like a mattress. It have covering all over. Slowly.
Alafu naona ile nguvu inafyonzwa,
And I see the poison is taking out.
inaingia kwenye ile kitu kama godoro,
It's been taken by that thing. It looks like a mattress.
iko kama sumaku,
It's like a magnet.
Inavuta vitu kutoka ndani.
It's pulling stuff from inside.
Maana ulinenewa mauti.
Because you've been uttered death.
Hiyo ni roho ya mauti ambayo haisikii.
That is a spirit of death That it does not hear.
Lakini sasa Mungu anaivuta kama sumaku, kama godoro inanyonya.
But now God is pulling with his magnet, is pulling, taking with that mattress.
Dakika 2 Mungu atamaliza hiyo kazi.
In 2 minutes, God will be done with our work.
Na mateso hayo yataondoka kwenye mishipa na kwenye tumbo.
And those suffering will disappear from your stomach and from your muscles.
Jesus.
Jesus.
Na hiyo sumu uliyotupiwa ililemaza viungo vyako.
And that spirit that you have gotten, it have been weakening your body.
Na wamehakikisha kwamba utakufa tu.
And they made sure you die.
Mungu akaniambia mimi nawafufua katika uzima.
God is telling me, I raise them in life.
Watajua mimi na nguvu kuliko kuzimu.
They'll know I am powerful than hell.
Mungu anakufungua.
God is releasing you.
Mauti ondoka.
Death, get out.
Mauti ulioapishwa kwenye huo mwili ondoka.
The death that you came to that body, get out.
Kifo ulioapishwa kwenye huo mwili ondoka.
The death that is uttered in that body, get out.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu anajifunua sasa hivi kama moto lao.
God is revealing himself as a fire.
Kila aliye na teso la kuzimu linaondolewa.
Whoever have suffering from hell, it's been taken out.
Get out.
Toka!
Majini 7 yaliyoharibu ufahamu wako Ninaona mtu ambaye amevurugwa ufahamu wake.
7 demons that have been ruining your mindset. I see a person that is ruined mindset by 7 demons It's surrounding his head.
Majini 7 yamezunguka kichwa chake, yanamchanganya kila wakati.
It's confusing him every time.
Majini 7.
7 demons.
Ninawaamuru achilia mtu huyo.
I demand you to leave that person.
Achilia nyumba hiyo.
Release that home.
Na yule aliyekuwa na sumu
And the person that has poison
kwenye mwili wako, Mungu ananiambia tayari.
in his body, God is telling me it's done.
Yes, kila upande.
Every side.
Operation ya Mungu naenda.
The operation of God is going.
Tazama huko.
Look this side.
Jesus.
Yes.
Kila ukuta uliowekewa kwenye ulimwengu wako wa ndoto zako,
Every wall that is put in your heavens,
naona ule ukuta unavunjwa.
I see that wall broken.
Naona ule ukuta unavunjwa.
I see that wall broken.
Ukuta uliozuilia baraka zako,
The wall that have been depriving you from your blessings.
kama vile ukuta wa Yeriko ulivyovunjika,
As Jericho's wall fell,
ninaona zile kuta zinavunjwa
I see the walls have been broken.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Baba, asante.
Father, we thank you.
Roho Mtakatifu, asante
Holy Spirit, thank you
kwa kuwafungua watu wako
for delivering your children.
na wale walioko nyumbani,
And to those that are at home,
walio na mateso,
that are suffering,
walio na vifungo,
that are binded, in Jesus' name.
kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambao unasumbuliwa na hasira
The one that is suffering from anger
kwa muda mrefu
for a long time, and you were a servant of God, now you receive suffering.
na ulikuwa na huduma, sasa unapata mateso. Bwana anaambia samehe, achilia ile hasira.
God is telling me, release and forget that anger. Forgive.
Wamepata mlango maagent kwa sababu ya hiyo hasira.
They got an interest because of that anger.
Roho ya hasira ikatae
The spirit of anger, deny it.
sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Now, in the mighty name of Jesus,
Mlango wote uliopata nafasi kwako
any interest that got an opportunity on you to bind you through agents, I set you free in the mighty name of Jesus.
wa kukufunga wewe kupitia maagenti na kufungua sasa katika jina la Yesu. Mateso toweka, achilia nafsi yake,
Suffering, get out. Release his soul.
achilia mwili wake, achilia viungo vyake.
Release his body. Release his part of bodies.
Mateso ya miaka mingi,
A suffering of many years.
mateso ya faraka, mateso ya kukataliwa,
A suffering of being denied.
toweka juu ya mtu huyu kwa nguvu ya jina la Yesu.
Get out from this person. In the mighty name of Jesus.
Toweka roho ya mateso
Get out the spirit of suffering.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Mpe Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Mtoto ana shida gani?
What's the problem of the child?
Ana shida gani?
Jino lilichimbika. Tukaenda tukamua kule upande wa Kenya. Wakamchoma zile sindano za ganzi.
Sawa.
Akawa analala, anajikojolea na akapata shida ya upande mmoja, mkono mmoja ukapoza na mguu.
Kwa hiyo akapoza upande mmoja.
Alipoza Mkono wa kushoto.
upande wa kushoto wa kulia?
You can see the man of God ministering healing on the child who was numb and paralyzed on the left side due to the injections of numbing injection that was given. Go to your mom.
Enda kwa mama.
Go to your mother.
Oya, anataka.
Hallelujah. Glory to God. You can see the miracle. Glory to God. The child is walking. Glory to God.
Mwachie atembee.
Oh, look at that. Oh, glory to God. Jesus. Thank you, Jesus. The child is walking. The child is running. Thank you, Jesus.
Nenda kwa mama. Mama yule, nenda kwa mama.
He's even running to the mother.
Pe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hallelujah, Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi. Hallelujah, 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 Mwokozi.
Glory to God. The woman is walking now after the man of God prayed over her. She's walking. Let's rejoice for the name of the Lord Jesus Christ.
Amen. Amen. Uko huru kutoka sasa mama.
You are free.
Kansa haitakurudia tena. Amina.
Cancer will never come back to you.
Amen. Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Amina.
Kwa jina naitwa Evenet Evaristi.
Ndio.
Namshukuru Mungu. Nilivyoenda kujifungua huyu mtoto, nilifika pale hospitalini nikaambiwa sina damu. Lakini kwa nimeshawashirikisha watumishi wa hapa.
Ndio.
Walikuwa wanaendelea na maombi. Sasa nilivyoendelea kumwomba Mungu nikajifungua. Kwenye kujifungua kumbe kondo la nyuma lilikuwa limeoza. Likawa sasa linakatika katika halikutoka lote. Nikaendelea kuwashaurisha watumishi wakaendelea kuniombea. Likaja likatoka, lakini bado tumbo kitovu kikawa kinaendelea kuniuma. Sasa hivi mtumishi amesema aliyelishwa chakula cha sumu. Ghafla nilisikia moto unaingia kwenye kitovu. Namshukuru Mungu sisikii tena maumivu.
Usikii tena maumivu mami. Wow.
Jambo la pili, mimi niliangukaga tangu 2008 nilikuwa namaliza form 4 mguu. Nilikuwa nateleza hiyo sehemu, niliteleza mara tatu. Tukamaliza form 4 mimi nikaja nyumbani. Nilikaa baada ya mwaka mmoja nikaanza kusikia maumivu. Kwenda hospitalini nikaambiwa kwamba mimi ni mzaliwa Kigoma, nikaambiwa, nikapewa rufaa kwamba nikakatwe mguu Bugando. Sasa wazazi wangu walikuwa hawana uwezo wa kunipeleka kule. Wakanipeleka hospitali moja inaitwa ambayo iko nini mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, inaitwa Nyamasovu. Nilipofika pale wakaja maspecialisti wa kutoka nje. Wakaniangalia wakaniambia, ah, wewe huo mguu sisi hatuwezani nao. Basi tukarudi nyumbani, mama yangu akaniambia wewe utakuwa unaendelea na maombi. Nimezunguka kila mahali, sikuwahi kupona. Lakini leo wakati wa kusifu na kuabudu wameimba wimbo mmoja kwamba Yesu ni moto ulao. Nikamwambia Mungu, kama wewe ni moto ulao, naomba leo nipone ili goti, nimechoka mimi. Maana sasa yani kama wadudu walikuwa wanatembea kama mchwa. Nilikuwa nasikia mchwa kama mchwa anatembea kutoka huku
Kama kitu kinatembea kama mchwa huko kwenye mguu.
mpaka hapa gotini. Nikamwambia Mungu, kama wewe ni moto ulao, naomba leo nipone. Ulivyotamka hivi, nilisikia moto unapita kwenye goti. Nashukuru Mungu nimepona. Sikii tena.
Yesu makofi Bwana kama umeelewa.
Clap for Jesus. The young mama is testifying that when she was giving birth, she didn't have enough blood.
And also her uterus was frozen. But after it was like broken piece to pieces, she was supposed to go under operation, but she trusted in God. And when the man of God was praying, she received healing. And also she had a problem of leg for quite many years. And when the praise and worship was going on this morning, they sang one song. It says, "You're God of consuming fire." He said, "God, if you're a consuming fire, please pass on my leg." And really, he felt fire passing on her leg, and now she's better. We give glory to God.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus, clap for Jesus.